Ni matumaini yangu haujambo kabisa. Naitwa Ahmed Abdallah, nikaribisha katika Mshikemshike Viwanjani kukufahamisha kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Shirikisho la soka Tanzania TFF limeendelea kuridhishwa na mwenendo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL, ikisema kuwa ushindani unaoonyeshwa na timu hasa zile zilizoanza kwa kiwango cha chini ni ishara tosha kuthibitisha ushindani uliopo. Hayo yameelezwa kwenye mahojiano maalum ya Mshikemshike Viwanjani na mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi.
Mwaka huu kwa upande wa ligi kuu hatujapata malalamiko mengi, lakini bado vile vile ni vipongeze vilabu kwamba hakuna ambayo imeonyesha ulegevu mpaka hatua hii. Kila timu, kila klabu inajitahidi kwa uwezo wake wote kupandisha kiwango na kwa hiyo kuboresha mashindano. Ninao ushahidi wa timu kama Alliance zilianza kidogo kwa kusuasua, walikuwa wanacheza mpira vizuri, lakini sasa wanaonyesha hasa wanacheza mpira wa kimashindano. Kwa hiyo nasema ligi kuu imepamba moto, imepamba moto, na ninaamini mpaka mwishoni ndio itatupa majawabu ya nani atakuwa champion, nani atashuka daraja. Lakini kuna ligi nyingine za daraja la kwanza na daraja la pili. Ni ligi mwaka huu zimepata msisimko mkubwa sana, mkubwa mno. Timu zinajitahidi kwa hali na mali kutaka kupanda daraja, na timu chache mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana ndio zinapanda daraja. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa sana na mwaka huu ni tofauti kidogo na miaka iliyopita. Timu hizi zilizo kwenye ligi daraja la kwanza na daraja la pili zinapata sana support ya mikoa yao kuliko ilivyokuwa msimu uliopita au misimu iliyopita, ambapo klabu yenyewe ndio ilikuwa ina struggle kwa kila kitu. Sasa hivi vilabu vyetu hivi vinapata nguvu ya mkoa, kwa hiyo kuna ushindani mkubwa sana.
Timu ya Azam FC imesema kiwango kikubwa kinachoonyeshwa na timu ya Alliance FC ya Mwanza kwenye mechi za hivi karibuni za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kimemfanya kocha mkuu Hans van der Pluijm akiandaa kikosi chake vizuri kuelekea mechi ya TPL kati ya timu hizo itakayochezwa Jumatano hii saa 1 kamili jioni uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hayo yameelezwa na meneja wa Azam FC Philip Orlando akizungumza na Mshikemshike Viwanjani.
Mwalimu amekuwa akiwasisitiza wachezaji ubora wa Alliance unavyozidi kwenda siku hadi siku. Ni timu ambayo imeimarika sana sasa raundi ya pili wanafanya vizuri kwa kweli. Na niseme tu mchezo wa Jumatano utakuwa ni mchezo mzuri sana ambao kama kuna Mtanzania ambaye Mungu atampa uhai basi asikose mchezo huu, kwa sababu timu zote angalau zinacheza mpira ambao tunasema mpira wa kuweka chini. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, lakini kila mtu ana mipangilio yake. Alliance ana mipango ya kukimbia kutoka alipo, na sisi Azam kama Azam tuna mipangilio ya kwenda juu ili tuweze kuona mwisho wa msimu tutavuna nini. Kama ambavyo tumekuwa tukisema kwamba mission yetu ni kurudi kwenye mashindano ya kimataifa na ligi kuu ni tiketi mojawapo inayokurejesha kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lengo letu ni kuendelea kufanya vizuri na kulinda rekodi yetu Chamazi. Ni ligi ya kipekee sana kwa sababu gap la mechi hizi ni kubwa mno, sijawahi kuona duniani, sijawahi kuona, kwa sababu unajua mnapokuwa tofauti ya mechi moja mechi mbili ndipo mwalimu anapoweza kufanya tathmini ya timu yake. Anaweza akapiga hesabu zake, nikishinda hii mwenzangu akafanya hiki, basi mimi naweza nikaa sehemu fulani. Sasa unajipima vipi na mtu ambaye hajacheza mechi takriban 7 au 8? Unajipima vipi? Huwezi. Inabidi upambane na wale ulionao. Basi naye akija atatukuta huko tulipo.
Kutokea huko tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuendelea na Mshikemshike Viwanjani. Tukirejea tena hivyo katika Mshikemshike Viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Mashabiki wa timu ya Yanga mjini Babati mkoani Manyara leo wamepata fursa ya kuona wachezaji wa timu hiyo ambayo ilikuwa safarini kuelekea mkoani Singida kwa ajili ya kucheza mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Jumatano hii dhidi ya wenyeji Singida United. Timu hiyo iliyotokea mkoani Tanga iliwasili mkoani Manyara majira ya saa 11 jioni na kushuka ili kupata chakula kabla ya kuendelea na safari ya kuelekea Singida. Pamoja na mapokezi hayo, mwanamichezo wetu Helen Kawiche kutoka mkoani Manyara amefanya mazungumzo na kocha wa timu hiyo Mwinyi Zahera akielezea sababu za kushindwa kupata matokeo mbele ya Coastal Union.
Referi angepiga vizuri namna tunacheza tungewina mechi. Tungewina. Hakungekuwa tatizo yote.
Angefanya mambo yake vizuri tungewina mechi. Tungewina. Na haungeniuliza ile nani. Unaona? Donc tatizo ni referee. Chukue nguvu nguvu sana bila kutafuta hii mchoko unafanya hivi. Hawezi cheza mechi tatu kwa siku 10 au 5 kilomita 2000. Haiwezekani.
Tanzania Prisons wanaopigania kujinasua kwenye mstari mwekundu wa kushuka daraja wametamba kuchukua alama tatu kwa Mbao FC kwenye mechi ya TPL itakayochezwa Jumatano hii uwanja wa Sokoine Mbeya. Kakuru Msimu kutoka jijini Mbeya anaripoti.
Kwa sasa kikosi hicho kinanolewa na kocha wa siku nyingi Adolf Rishard aliyechukua mikoba ya Mohamed Abdalla aliyetimuliwa pamoja na benchi lake la ufundi. Kati ya michezo minne aliyoshiriki, timu yake imeshinda michezo miwili na kutoa suluhu michezo miwili pia. Ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba siku chache zilizopita umemuongezea kuaminika ndani ya uongozi wa klabu hiyo. Mchezo dhidi ya Mbao FC, Richard anaeleza sio wa kubeza, lakini imani yake ni kushinda mchezo huo licha kukiri kuwa utakuwa mgumu.
Mbao ni kama timu zingine ngumu, sio mechi rahisi, mechi ngumu kwetu. Tumeona wakicheza, wametuona tukicheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunahitaji kupambana ili tuweze kushinda. Kuna mapungufu, tuna mapungufu na tuna ubora. Kwa hiyo yale mapungufu tutajaribu kuyarekebisha na yale ya mazuri tutajaribu kuboresha kulingana na mechi tunayocheza.
John Mwakitwange ni shabiki damu wa maafande hao, anaeleza kuwa timu yake iko vizuri kwa sasa ikilinganishwa na mzunguko wa kwanza. Hata hivyo, anawaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kuishangilia timu yao.
Naitazama kwa jicho la upande wa pili kwa sababu Mbao ni timu nzuri, lakini na sisi ni wazuri pia, kwa sababu tulianza vibaya, lakini tulianza vibaya na tutamaliza vizuri, kwa sababu tulianza vibaya, kila mtu atatuangalia kama sisi ni wabovu, lakini kumbe ni upepo tu ulitupitia vibaya sasa hivi. Lakini timu sasa hivi imeshaamka, ina hali na morali na inataka matokeo.
Kwenye msimamo wa ligi kuu bara, Tanzania Prisons inashika nafasi ya 18 ikiwa na pointi 20 baada ya kucheza mechi 23, wakati Mbao ikishika nafasi ya 6 ikiwa na pointi 33 na imecheza mechi 23 pia. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Timu ya taifa ya soka ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys ipo kambini karibia wiki ya pili sasa, ikiendelea na maandalizi ya fainali za mataifa ya Afrika yatakayofanyika mwezi Aprili mwaka huu jijini Dar es Salaam. Kocha wa timu hiyo Oscar Mirambo amesema mwishoni mwa mwezi huu wataenda nchini Uturuki kushiriki mashindano maalum ya maandalizi ya fainali za AFCON yaliyoandaliwa na shirikisho la soka Afrika CAF na kwa kushirikiana na shirikisho la soka Ulaya UEFA.
Mwishoni mwa mwezi huu wa pili, of course tutakuwa tuna hiyo safari kunapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa tatu tutaanza hizo activities za Uturuki ambazo zitaisha tarehe 10 au tarehe 12, and thereafter tutaendelea na maandalizi kama ambavyo tumepanga na kama ambavyo iko kwenye program. Wiki hii tutaanza kucheza mechi za kirafiki za ndani na mpaka tunasafiri, maanake hatuwezi kucheza any international game isipokuwa baada ya tournament ya Uturuki ndio sasa tutacheza michezo ya kirafiki na michezo ambayo itatupa picha halisi ya maandalizi ya kwetu kuelekea kwenye mashindano yenyewe ambayo tutakuja kucheza hapo mwezi wa 4 kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 28. Nimekuwa nasema mara nyingi kwamba wakati muhimu ni wakati huu wa maandalizi na sio wakati mwingine wa aina yoyote. Kwa hiyo TFF inafanya kila ambacho kinawezekana, and that's why tuko kwenye camp na tunaendelea kufanya maandalizi ambayo tunayafanya. Kwa hivyo ni muhimu watu ambao pengine wako kwenye position ya kuona kwamba wanafikiri wanaweza wakatoa support ya aina yoyote, wakawasiliana na ofisi kuona kwamba ni sehemu gani pia wanaweza wakasaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna ufanisi ambao tunahitaji kuelekea kwenye mashindano makubwa ambayo tutakuwa tunaenda kuhosti kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu.
Serikali mkoani Simiyu imeombwa kusaidia timu za mpira wa kikapu ili kuziwezesha timu za mchezo huo kushiriki mashindano mbalimbali. Maombi hayo yametolewa na wachezaji wa mpira wa kikapu mkoani humo baada ya mechi ya kirafiki kati ya timu ya Bariadi na Maswa. Taarifa na Rehema Evans kutoka Simiyu.
Ni mchezo wa kirafiki wenye lengo la kujipima baina ya Bariadi na Maswa, ikiwa ni mwanzo wa kujinoa kuelekea michuano ya Taifa Cup baada ya mwaka jana mkoa kufanya vibaya licha ya kuwa mwenyeji wa mashindano hayo.
Mimi nilikuwa naomba basi angalau uongozi wa mkoa basi uone umuhimu wa timu wa mchezo huu wa kikapu, kwa sababu mchezo ni mzuri, ingawa unadharauliwa, wanauweka unakuwa nyuma.
Basi ujaribu nao kuangalia kwa jicho la tatu, kwa maana uwepo wa mabonanza mbalimbali, uwepo wa mashindano mbalimbali Kwa maana kutoa udhamini wao, wakitoa udhamini nafikiri mchezo kama huu nao vijana watakuwa wengi, watashiriki kama ambavyo wanashiriki mpira wa miguu.
Wachezaji wanabainisha mwarobaini wa mkoa kufanya vizuri katika mashindano ya kitaifa mwaka huu.
Taifa Cup ikikaribia, tuweke kambi, nashauri tuweke kambi tuweze kupata kila mtu kwa vitu tofauti tofauti, maana kila mtu ana uwezo tofauti wa kujifunza hichi na hichi na kile. Kwa hiyo tukiweza kufanya hivyo, basi tunaweza tukajitahidi na tunaweza tukafika mbali na pia tukaweza kuwasaidia Simiyu.
Sema tumejipanga kwa sababu tumeanza mazoezi mapema na bahati nzuri tumeanza kupata makocha hapa na pale kwa ajili ya kutuelekeza mambo mawili matatu. Kwa na imani kabisa Taifa Cup ya mwaka huu tutafanya vizuri.
Mchezo huo umemalizika kwa Maswa kuibuka na ushindi mwembamba wa pointi 50 dhidi ya 48 za Bariadi. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Mashindano ya soka kwa vyuo vikuu na vya kati mjini Tabora yameanza huku timu 8 kati ya 11 zikithibitisha kushiriki na michezo miwili ya ufunguzi imefanyika leo uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Mashindano hayo yameandaliwa na MF Studio kwa lengo la kuvikutanisha vyuo hivyo vya mjini Tabora katika soka na yanatarajia kumalizika Februari 14 mwaka huu. Juma Kapipi ameshuhudia ufunguzi huo.
Mashindano haya yameshirikisha vyuo vipatavyo 8 kati ya 11 ambavyo vilitakiwa vishiriki katika michuano hii hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Lakini serikali inaunga mkono hatua hii.
Swala la michezo haliwezi kuwa la serikali peke yake. Tunahitaji wadau mbalimbali kama M Studio na wengine wajitokeze, tuwe na program za kutosha za vijana wetu wakati wote vya kubiza kwenye michezo. Lakini ushauri wangu tusiangalie upande mmoja mchezo. Tunaona hapa kuna wakaka wanacheza, kuna madada wanacheza. Hapo
Kwenye michezo tumejielekeza kwenye michezo kwa sababu tumeona ni eneo ambalo kwa mkoa wetu wa Tabora limekuwa na changamoto nyingi, na kwa upande wa vyuo vyenyewe wamekuwa hawajapata fursa ya kukutana kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi kama MF tukaona hii ni wakati mzuri na ni fursa kwa sisi pia kuitumia.
Katika ufunguzi rasmi wa mashindano haya, vyuo vinne vimeshiriki. Chuo cha Ardhi chenyewe kikaikabili chuo cha VETA Tabora, wakati mechi ya pili ilikuwa ni kati ya chuo cha Reli Tabora na chuo cha Musoma Utalii.
Kwa sababu yameleta tija sana katika vyuo vyetu katika ukanda huu hapa, kwa sababu ukiangalia kabla hapo, yani vyuo vilikuwa vingi sana, sasa ile hamasa ya mchezo ilikuwa hamna.
Chuo cha Ardhi Tabora kimefanikiwa kukifunga chuo cha VETA mabao 3-1, huku chuo cha Musoma Utalii kikitandika bao 1-0 chuo cha Reli Tabora. Fainali ya mashindano haya inatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 14 Februari mwaka huu. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Nakamilisha hivyo mshike mshike ya viwanjani usiku huu. Naitwa Ahmed Abdallah, endelea kuangalia Azam TV. Usiku mwema.